Siku zote wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. It's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu, hashtag usikae kinyonge na akili za kuambiwa usichanganye na zako wewe, au sio? So straight to the trending story. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Bahati katika mtandao wa Instagram, Bahati aliweza kupost post inayosema "I can't be silent on this one", yani kwa hili sitokaa kimya, na caption inayosema "I'll be addressing the media tomorrow 8 am", crying emojis pale kidogo, alafu hashtag press briefing, hashtag mtoto wa Mathare. So the next day bana, Bahati akaweza kuitisha press conference, au sio? So katika hii press conference Bahati aliweza kuaddress kwamba ule ushindi alioshinda katika eneo bunge la Mathare ama Mathare constituency bana umeweza kukataliwa. Amepigiwa simu na kuambiwa kwamba a drop na wachane na ile certificate kwa sababu ile certificate ni kama invalid kwa constituency ile. Wamesema kwamba ile constituency Bahati ameweza kuchukua cheti cha Jubilee na ile constituency bana cheti chake ni cha ODM. Unavyojua Bahati ameweza kujiunga na Azimio la Umoja, na Azimio la Umoja imetengenezwa na vyama viwili, chama kimoja ni Jubilee na chama chingine ni ODM. Kupitia press briefing hii Bahati ameweza kumuomba rais ajaribu kuintervene aone inakuwaje, kwa sababu sasa hivi bana ni muda wa vijana kujaribu kupambana, au sio? Amesema kwamba sasa ni muda wa vijana na yeye haoni kama atakubali kubanduka ama kuachilia nafasi hii ya kuwa mbunge wa eneo bunge la Mathare. Lakini bana, kilichofanya watu wengi sana waweze kuongelea hii press conference ya Bahati bana ni baada ya Bahati kuanza kulia. Mnavyojua bana, Bahati ni mtoto wa mama, machozi karibu sana kwa macho, anytime yanaweza yakamwagika. Kuna mafans ambao wameweza kushow love kwa Bahati na kuweza kumwambia kwamba kama hivi vyama vinamtatiza ama hivi vyama havitaki kumpatia uchama katika vyama vyao, basi aweze kusimama kama independent, yani aende aweze kuingia katika ballot ama aingie katika uwanja akiwa mwenyewe na apambane na hawa jamaa, au sio? Mmoja wake akiwa ni mke wake Diana Bahati ameweza kumpa moyo mume wake Bahati na kumwambia kwamba kila kitu kinawezekana, lakini watu wa kumdisi hawakosi. Mtu kama Kibe, Andrew Kibe bana ameweza kusema kwamba huyu jamaa anafaa kupigwa viboko vingi yani viboko vitembee sana. After Bahati winning these nominations na amefanyiwa hivyo alivyofanyiwa, so tunasubiria tuone kwamba reaction itakuwaje kutoka kwa president, kwa sababu ameshamwomba Mr President aweze kuangalia hapa inakuwaje. Pia ameweza kumwomba Raila Amolo Odinga aweze kuingilia kati bana, apange mambo yaende sawa, au sio? So tutafuatilia hii story tujue itakuwaje, jamaa atashiriki kama independent ama jamaa atachukua chama pale Jubilee, ODM. All in all bana, jamaa ametokea Mathare, ni location yake, he supposed to stand there, anafaa ku represent hawa watu, sio? Unaonaje? Drop a comment right down there and please show some love by liking this video, subscribing to this channel, turn on the notification. Twende sawa, au sio? For all trending stories and all trending updates right here. It's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu, hashtag usikae kinyonge na akili za kuambiwa maniga, usichanganye na zako wewe, au sio? Nime sign out, yani nime